Jina lake anaitwa Dr. Faustin Ndugulile. Huyu ni mbunge wa Kigamboni, lakini kwa kipindi cha nyuma amewahi kuwa naibu waziri wa afya hapa nchini Tanzania. Pamoja na nafasi hiyo, yeye ni daktari bingwa wa magonjwa yasiyoambukiza, lakini pia ni mtaalamu wa afya ya jamii, huku nafasi nyingine kubwa alionayo ni kuwa makamu mwenyekiti wa mabunge yote duniani katika kamati ya ushauri ya masuala ya afya, ambapo mwaka huu serikali ya Tanzania imepitisha jina lake kugombea nafasi ya mkurugenzi wa kanda ya shirika la afya duniani WHO yenye nchi 47.
Naitwa Dr. Faustin Ndugulile, ni daktari bingwa magonjwa yasiyoambukiza, lakini ni mtaalamu wa afya ya jamii. Nimefanya kazi katika Wizara ya Afya Tanzania, lakini nimefanya kazi kama mshauri wa masuala ya afya katika nchi nyingi za bara la Afrika, lakini nimekuwa naibu waziri wa afya na vile vile nimekuwa waziri wa mawasiliano Tanzania, na sasa hivi ni makamu mwenyekiti wa kamati ya bunge ya masuala ya afya, na duniani katika mabunge yote ni makamu mwenyekiti wa kamati ya ushauri ya masuala ya afya. Nashukuru sana serikali ya Tanzania kwa kunipitisha jina langu kugombea nafasi ya mkurugenzi wa kanda wa shirika la afya duniani. Kanda hii ina nchi 47 na mpaka sasa hivi tumeshapata baraka ya nchi 16 za SADC na tunaungwa mkono na nchi nyingi za Afrika Mashariki. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tuna nafasi kubwa ya kushinda nafasi hii. Na kwa nini tunagombea? Tunaamini kwamba Tanzania tumeweza kufanya vizuri sana kwa sekta ya afya, na Tanzania tunasifiwa katika bara la Afrika kwa maendeleo makubwa ambayo tumefanya, na hii ni fursa ya kwenda kuyafanya haya katika ngazi ya Afrika. Tunaamini kabisa sifa, vigezo na uwezo tunao wa kuweza kuyafanikisha hayo na kuhakikisha kwamba afya katika bara la Afrika inapiga hatua na kuhakikisha kwamba Waafrika wanapata afya iliyokuwa bora na kujenga mifumo imara ya afya katika bara la Afrika.
Dr. Ndugulile akiwa mkoani Arusha kwenye kongamano la kusherehekea miaka 50 ya ECSA ambalo lilihudhuriwa na washiriki kutoka mataifa mbalimbali, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Isidori Mpango pamoja na waziri wa afya wa Tanzania Ummy Mwalimu walitumia nafasi hiyo kumwombea kura.
Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango wakati akiwa anahutubia kwenye huu mkutano mkubwa wa miaka 50 ya ECSA pamoja na waziri, wameweza kukunadi mbele ya watu ambao wanatoka mataifa mbalimbali. Hii kuna kitu itakuongezea?
Ni kweli, kwa sababu hii kwanza nimshukuru sana makamu wa rais Dr. Philip Isidori Mpango kwa kulisema mbele ya hadhara hii. Maana yake ni nini? Inaonyesha kwamba nchi iko nyuma ya mgombea wake, nchi inamuunga mkono mgombea wake, na Tanzania kwamba tumedhamiria kuhakikisha kwamba katika ushindani huu tunakwenda kufanya vizuri, na niwahakikishie tu kwamba tuko vizuri kama Tanzania na tunaendelea nchi kama nchi. Mheshimiwa Rais, Waziri wa Afya mmemsikia akisema, waziri wa mambo ya nje amekuwa akifuatilia, na mabalozi wetu wote ambao wanawakilisha Tanzania nje ya nchi wako wanafanya kazi hii kuhakikisha kwamba Tanzania tunashinda nafasi hii.
Anaeleza kwamba endapo atachaguliwa, kazi yake kubwa ni kuunganisha nchi za Afrika 47 kujibu changamoto zilizopo katika nchi wanachama pamoja na kutoa ushauri katika masuala ya afya.
Nakushukuru sana. Kazi kubwa hii ni kuhakikisha kwamba kwanza tunaunganisha nchi za Kiafrika, nchi 47. Tunakuwa na taasisi na ambayo inakwenda kujibu changamoto ambazo nchi wanachama wanazo, na kazi kubwa ni kutoa ushauri kwa nchi katika changamoto mbalimbali katika mifumo ya afya, matatizo ya ugonjwa na milipuko ya magonjwa. Lakini taasisi hii imekuwa ni msaada mkubwa sana kwa nchi nyingi za Kiafrika katika mambo mbalimbali, pale panapotokea magonjwa milipuko, pale panapokuwa na changamoto za kitaalamu. Kwa hiyo taasisi hii imekuwa inatoa ushauri na ni taasisi ambayo imekuwepo kwa zaidi ya miaka 70, na sisi sasa ni fursa kwa Tanzania na Afrika Mashariki kutoa mkurugenzi ambaye atakwenda kusimamia na kuhakikisha kwamba taasisi hii sasa tunakwenda hatua mbali zaidi ya kuunganisha bara la Afrika, kuhakikisha kwamba nchi zote tunazivuta zinakuwa katika ngazi moja na kuwa sasa tunakuwa na bara la Afrika lenye afya bora.
Dr. Ndugulile anasema kura zitapigwa na mawaziri 47 wa afya katika nchi wanachama na uchaguzi unataraji kufanyika Agasti mwaka 2024.
Nakushukuru sana. Kura zitapigwa na mawaziri 47 wa afya katika nchi wanachama na uchaguzi utafanyika mwezi wa 8 kati ya tarehe 26 mpaka 28. Na kama nilivyosema tumeshafika hatua nzuri mpaka sasa hivi tuna kura zisizopungua 22 kama nchi, Na tunahitaji kura mbili tuweze kufikia pale malengo ambayo tunahitajika. Kwa hiyo tunaendelea kuomba kura katika sehemu mbalimbali za bara la Afrika na kuendelea kujinadi, na tunaendelea kuhakikisha kwamba ujumbe wetu tunaweza kufikisha kwa nchi nyingi iwezekanavyo ili Tanzania iweze kupata nafasi hii ya kuongoza shirika hili kubwa la afya katika bara la Afrika.
Asante sana.
Nashukuru sana.